Iliyofanyika, uwekezaji wake ni zaidi ya B20.
Nimeiona.
Mjumbe kwema?
Kwema, salama, habari yako bwana?
Mambo safi.
Namshukuru Mungu tunaenda.
Bwana, umependeza sana.
Nashukuru sana bwana.
Hawa sikilizeni, hawa ndio wajumbe ambao tumewakabidhi jukumu la kufanya maendeleo ya klabu hii.
Naam.
Hawa huwezi kuja kuwaona hata siku moja wanaweka zile meza za plastiki zile za baa zile, wanafanya mkutano wanasimangana. Hawa wanakuja kwenye mambo makubwa, kwenye mkutano mkubwa, mafanikio makubwa, historia kubwa imeandikwa. Nyota tatu zile nimwambia kuna surprise. Usije ukaambia surprise ile usio.
Surprise tutasema.
Maana
Surprise ni surprise.
Pliva nakuja kidogo tuzungumze bwana. Hongera kwanza kwa kuweza kuwa na msimu bora, maana kuchukua ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na kombe la FA.
Ndio. Ndio.
Leo mnaenda kwenye mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba ya Young Africans. Unaweza kuambia wananchi kitu gani ambacho watarajie kwa msimu ambao unafuata?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya mafanikio tuliyofikia ni kwa sababu ya rehema yake mwenyewe na mshikamano wetu, lakini pia ni kujipanga. Tulijiandaa vizuri, tulisajili timu nzuri. Huwezi ukaingia uwanjani bila timu ya kucheza mpira. Unatakiwa kuwa na wachezaji imara wenye viwango vikubwa ili uweze kushindana uwanjani. Lakini pia kama unavyojua, hii ni taasisi ambayo inaongozwa kwa misingi ya katiba na sheria zake. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni takwa la kikatiba ambalo ni mkutano mkuu wa kila mwaka ambao tunaufanya. Kwa hiyo tuko kwenye utaratibu ambao tulijiwekea wenyewe na tunautekeleza.
Huko nyuma tulishazoea siku zinapokaribia mikutano hii mikuu ya klabu kunakuwa na presha kubwa sana, kitu ambacho kwa safari hii hakuna. Mkutano huu una tofauti gani na mikutano mingine?
Hatuna pressure kwa sababu tuko kwenye kilele cha mafanikio. Mara nyingi kila mtu anakuwa na plani na malengo anayokuwa ameyapanga. Ukiwa umepanga jambo likafanikiwa, maanake unafanya furaha, unakuwa na sherehe badala ya. Lakini ukiwa umepanga malengo alafu hayafanikiwi, maanake unatafuta kujitafuta ni wapi ulipoangukia. Sasa tunamshukuru Mungu, kila tulichokiplani kinaenda vizuri. Sasa hivi tumekuja hapa kwa ajili ya kujipongeza na kushirikiana na wanachama, lakini kwa kutumia platform ya kikatiba hii kuwakabidhi makombe pamoja na ushindi tulioupata kwa msimu huu uliopita.
Demokrasia imetawala maeneo haya.
Of course, sisi wakati wetu sisi tunaimba sana amani, alafu tuko wazi sana, kila kitu cha kwetu sisi kiko wazi, tuko transparent kwa lugha ya kawaida. Na kama vitu unaviona unakuwa huna hata kiu ya kuuliza, kwa sababu everything is open. Hakuna kitu ambacho kinafanyika nyuma ya carpet au chini ya carpet, vitu vyote viko straight na tuko wazi, tunafanya kwa uweledi mkubwa. Na hii ni taasisi ya watu, watu wanatakiwa wajue kwamba nini kinaendelea, nini kinafanyika. Ni sehemu mojawapo, mikutano kama hii ni sehemu mojawapo ya mawasiliano kati ya viongozi na wanachama, kuwaeleza mafanikio waliopata, lakini kuwaeleza ni wapi wanapoelekea.
Unakomtaja Muniri, mjumbe unakomtaja Muniri maana ni mtu ambaye amenyooka. Msimu ambao miwili ya nyuma mlimtambulisha bwana EPL Boy kwa maana Bigirimana, lakini msimu unaofuata mkatambulisha Gamondi. Vipi hapa surprise wananchi watarajie nini? Mimi najua umenyooka.
Surprise itabaki kuwa surprise. Ikishakuwa ni surprise, kuna ratiba yake kwamba itafika wakati wa kuambia hiyo surprise ni nini. Kwa naomba tuheshimu hilo, tuendelee tu na taratibu zetu.
Lakini
Hatuko mbali na hiyo surprise.
itashtua.
Itashtua. Hatujawahi kuwa na jambo dogo sisi, na hatujawahi kuwa na fanya tukio ambalo halina mvuto. Kwa hiyo vitu vya Yanga ni vitu vya wananchi.
Litaathiri zaidi upande gani?
Sisi tunafanya kwa ajili ya kujifurahisha na kutengeneza wigo wa sisi kuwa imara zaidi.
Majirani au?
Hatuhitaji kumwathiri mtu yeyote. Tunafanya sisi, yani tuko na pesa yetu. Yani sisi watu wengi sana wanashindwa kuelewa. Sisi tuko kwenye dunia yetu wenyewe yani. Sasa hivi tuna focus na vitu vyetu. Hatufanyi reference ya mtu yeyote kwamba yeye alifanya hivi au anafanya hivi. So far sisi we are somewhere ambao watu hawawezi kufika. Yani tuko mbali sana. Unaona hata mazingira yenyewe yalivyo. Mazingira yenyewe yanakupa picha halisi ya nini tunachokifanya. Kwa mambo ya kushindana siku na hiki huko sisi hatupo, tushatoka kabisa.
Mlituambia usajili wa safari utakuwa kufurahisha, pengine hiyo furaha mnakwenda kuianza leo hii kwa surprise hiyo.
Yeah, mkutano huu maanake ni kufunga Na kuyaishi yale mafanikio tuliyopata. Lakini sasa ndo mikakati ya msimu unaokuja. Kwa maana hapa watu watajua bajeti ya msimu ni nini, program zetu ni nini, tunapanga kufanya kitu gani. Ndio tumekuja kuongea na wananchi hapa, wanachama wenye timu yao, ili tujue tunaelekea wapi.
Bila shaka bajeti ya msimu ujao itakuwa imepanda zaidi.
Tusubiri, of course, mazingira ya kiuchumi yalivyo yanaashiria kwamba kutakuwa na mabadiliko, lakini tusubiri wakati wa program hiyo ikifika tutajua.
Mimi kwa faida ya wananchi nataka uniambie wachezaji ambao mtawaacha msimu huu wapo wangapi?
Wachezaji ambao tulionao wote tutaendelea nao, japokuwa wale ambao labda amepata timu nyingine tunaamua kumrelease, mwingine labda mkataba wake umeisha, tunaona hatuna haja ya kuendelea naye, lakini muda ukifika tutatangaziwa. Muda ukifika, tumekuwa na utaratibu mzuri sana wa kuwatangazia nani anaingia, nani anatoka, nani anaendelea kubaki. Sasa hivi ni kipindi sasa cha kufanya maboresho. Tuna timu nzuri, ndio maana tumefanya mafanikio, tumefika kwenye robo finali ya Champions League, tumechukua FA, tumechukua kombe la CRDB, FA Cup na tumechukua kombe la ligi NBC. Sasa tuna timu imara, lakini tutafanya maboresho. Hii muda utafika wa kufanya kuambia nani na nani anaingia, nani na nani anatoka, nani na nani atabaki. Utafika. Hiyo ni swala la kawaida. Wakati ligi ikisimama, usajili ni swala la kawaida.
Sawa, tutakutafuta basi.
Nakushukuruni sana.
Shukrani.
Nawatakia majukumu mema.